Mchakato kuhusu vyeti vya wanasiasa umeibua hisia tofauti nchini, huku wengi wao wakikabiliwa na kesi zinazowataka kutoruhusiwa kushiriki katika uchaguzi wa mwezi Agosti kwa madai kuwa hawajahitimu. Mwaniaji ugavana kaunti ya Machakos kupitia tiketi ya chama cha Wiper, Wavinya Ndeti, pamoja na yule anayewania kaunti ya Nairobi, Johnson Sakaja, ni baadhi tu ya viongozi ambao hatima yao ya kisiasa iko mashakani kufuatia tetesi kuwa hawajahitimu kuwania nyadhifa za uongozi. Brian Mwai na mengi zaidi.
Utata wa vyeti vya wanasiasa huenda ukawazuia baadhi yao kuwania nyadhifa za uongozi ikiwa kesi dhidi yao zina ushahidi wa kutosha. Sheria iko wazi kuwa yeyote yule anayewania wadhifa wowote wa uongozi anapaswa kuwa na cheti cha chuo kikuu. Viongozi kadhaa wakiwemo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, gavana wa Taita Granton Samboja, mbunge wa Dagoretti Simba Arati, seneta wa Meru Mithika Linturi na seneta wa Kakamega Cleophas Malala pamoja na mwaniaji gavana Machakos Wavinya Ndeti ni wanasiasa walio katika darubini ya uchunguzi wa vyeti vyao vya kimasomo, huku kesi dhidi yao zikiwataka kutoruhusiwa kushiriki uchaguzi. Viongozi hawa ambao Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka iliwapa idhini ya kuwania viti mbalimbali, sasa hivi wanakabiliwa na mashtaka ya kutohitimu na kuwasilisha vyeti gushi kwa tume hiyo ya uchaguzi. Sakaja kupitia wakili wake ameijibu tume hiyo kufuatia malalamishi yaliyowasilishwa mbele ya tume hiyo yakisema kuwa hana cheti cha chuo kikuu na hivyo basi asikubaliwe kuwania ugavana, na kusema kwamba alihitimu katika chuo kikuu cha TIMS nchini Uganda na kwamba kurasa za kitabu cha kuonyesha mahafala wengine zilirukwa. Sakaja anadai kuna kurasa zingine kwa cheti cha ratiba ya ufuzu ambazo zilikuwa na majina ya mahafala wengine kama yeye. Akijibu rufaa ya malalamishi hayo, Sakaja alisema kuwa ana shahada katika sayansi ya usimamizi kutoka chuo kikuu cha TIM nchini Uganda. Senata huyo wa Nairobi anasisitiza kuwa chuo kikuu cha TIM kinatambulika na asasi husika katika Jamhuri ya Uganda. Wavinya Ndeti anakabiliwa na mashtaka ya kutohitimu wakidai kuwa digrii yake ni gushi na kuwa haiwezekani kuwa mbunge huyo wa zamani wa Kathiani alihitimu kutoka chuo kikuu cha City London na kupata stashahada kabla ya kupata digrii. Wavinya ametetea digrii yake akisema kuwa kuna msisitizo wa vyeti alivyowasilisha kwa tume hiyo ili kupata idhini ya kuwania ugavana Machakos. Wavinya pia alituma picha mtandaoni ikionyesha akiwa na mahafali wengine kama ishara kuwa alikuwa amehitimu na kuwa kesi dhidi yake ni njama ya wapinzani wake kumwangaisha kisiasa.
Naam, tukiachana na hayo, washukiwa wawili wamekamatwa.